Tutamalizia hii juzu ya 20 kama ifuatavyo. Mshiriki wa kwanza atakuwa ni Khamisi Said. Khamisi Said, juzu 20. Chukua bahasha, peleka kwa majaji. Baada ya Khamisi Saidi ajiandae Abdul Karimu Bakari Njechele. Abdul Karimu Bakari Njechele.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن إنه هو السميع العليم.
فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن إنه هو السميع العليم. ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين. ودخل معه السجن فتيان. قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا. وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه. نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين. قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما. ذلكما مما علمني ربي. إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون.
حسبك. الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور.
الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. وإن يكذبوك فقد كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وقوم لوط وأصحاب مدين وكذب موسى فأمليت للكافرين ثم أخذتهم فكيف كان نكير.
صدق الله.
صدق الله العظيم.
Kwa jina naitwa Khamis Saidi, natokea Madrasa Islamia iliyopo Temeke, mtaa wa Yombo. Nimesikia vizuri na mshukuru Mwenyezi Mungu kubahatika kupata nafasi ya kwanza katika mashindano ya kuhifadhi Qur'an tukufu.
Tutarajia, ila Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo alikuwa ameshakadiria. Na si wasivunjike moyo, kwani Mwenyezi Mungu yeye ndo anakadiria kila jambo. Leo sisi au siku nyingine nao Mwenyezi Mungu atawapa.
Sallallahu alaihi wasallam. Baad, inshallah tunamshukuru Allah kwa kwanza kama waandishi wa habari kufika katika shughuli yetu hii na kuionyesha moja kwa moja kwenye website yenu. Kwa hiyo mashindano haya sisi tuna mwaka wa 10 kwa sasa tunaendesha tukiwa na mfadhili mmoja ambaye yeye anatusaidia katika kusukuma ile gurudumu mpaka sasa hivi, yani ni mwaka wa 10 tunaendelea na mashindano, tunashukuru alhamdulillah. Ugumu tunaopitia mashindano kweli, kila mnapokwenda kwa kila mwaka mnatakiwa mashindano myapanue zaidi, kwamba hata zawadi zipanuke zaidi. Sasa lakini sisi tunakwenda kidogo kidogo kwa sababu mfadhili wenyewe tunaye mmoja, lakini tunafanya juhudi ya kutafuta wafadhili wengine kusudi yapanuke zaidi, yawe makubwa, bado hatujafanikiwa. Na inshallah tunamwomba Mwenyezi Mungu, tunajaribu kuongea na baadhi ya wafadhili tuone kama tutafanikiwa zaidi kusudi tufike pale malengo yetu tunapoyahitaji. Mwitikio wa vijana mkubwa sana, mkubwa sana.
Shindano.
Naamini kwamba katika tulivyokuwa katika mashindano haya ya 10 kwenye mchujo tulikuwa na wanafunzi 188 ambao waliitikia katika juzu mbalimbali. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa. Mwaka jana walikuwa wanafunzi 165. Kwa hiyo kila mwaka huwa wanafunzi wanaongezeka. Kwa hiyo mwamko unazidi kila mwaka kuwa mkubwa kutokana na uadilifu wetu tunaoufanya. Wito wangu nasema kwamba watu ambao sisi tunaomba kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, baraka Mtume wake sallam atubariki. Wafadhili wanaotaka tufadhili, sisi tunawaomba waje, kwa sababu sisi mashindano yetu tunaendeshwa katika uadilifu mkubwa, kinyume na mashindano mengine. Kwa hiyo wafadhili tunawaomba waje, na inshallah wakija tutawapa taratibu zetu kusudi tuelekee katika malengo yetu.
Ujumbe wako mwezi huu mtukufu kwa
Ujumbe wangu kwa mwezi huu mtukufu, inshallah watu tuendelee kusoma Qur'ani, Lailatul Qadri, tukeshe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tusome sana Qur'an, tumuombe dua Mwenyezi Mungu tuondoke katika mabalaa, na nchi yetu inshallah iwe na kheri, iwe na salama na baraka.
inshallah.